The jungle, the mighty jungle.
Mambo vipi Tanzania? Nimekutana na hii leo kwenye mitandao nikaona nikuletee ambayo imetokea hivi karibuni nchini. Tanzania inaendelea kuwa kivutio pendwa cha watalii barani Afrika. Watu wa kariba mbalimbali pamoja na nyadhifa mbalimbali kutoka mataifa tofauti duniani wanakuja nchini Tanzania kujionea uzuri wa nchi yetu, wakitembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Siku chache tu zilizopita, watumiaji wa mtandao wa Instagram nchini wameonyesha furaha yao baada ya kuona picha aliyopost star wa Hollywood Jada Pinkett Smith, ambaye pia ni mke wa mwigizaji wa Hollywood Will Smith, na kuandika kuwa yuko nchini Tanzania kwenye matembezi. Jada alipost picha yake ya selfie, uso wake ukionekana kung'ara kwa kupigwa na mionzi ya jua. Kwenye picha hiyo, Jada aliandika caption inayosema binti safari kwenye mitaa ya Serengeti, akimaanisha mbuga ya Serengeti. Watanzania walitiririsha comment za kumkaribisha mama huyo nchini, na mmoja kati yao ilikuwa ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla aliyeandika karibu Tanzania Jada, kwenye nchi utakayokuwa na wakati mzuri usiosahaulika. Siku iliyofuata mwanamama huyo alipost video ya simba jike akiwa amelala na akijinyoosha kwenye kichaka. Jada aliandika ujumbe unaosema kuwa nimekutana uso kwa uso na simba jike leo. Ni mtulivu na mwenye kariba ya ukuu, ni mzuri na mwenye nguvu. Haonekani kuwa na shaka au aibu, lazima tu utajua nafasi yako unapokuwa kwenye uwepo wake. Hahitaji kusujudiwa, lakini anahitaji heshima, na ukimheshimu anakuheshimu pia. Kumwona simba huyu leo imekuwa zawadi nzuri sana na ukumbusho wa maana. Amenifundisha mengi. Hata hivyo, Jada hakuja peke yake, alikuja na mumewe Will Smith. Kwa upande wake, Will Smith ameonekana kwenye video nyingine ambayo imesambaa pia kwenye mitandao akiwa kwenye ndege akionekana kutangazia abiria wenzie kupitia kifaa maalum cha kutangazia kuwa muda sio mrefu watakuwa wakipita mlima Kilimanjaro, na hivyo wakiangalia upande wao wa kulia wataweza kuona mlima huo. Shangwe zikaendelea kwenye mtandao wa Instagram, Watanzania wakifurahia kapo hiyo ambayo imefunga safari na kuja nchini Tanzania kufanya matembezi, tena kwa kuweka wazi, maana wapo mastaa mbalimbali duniani ambao huja nchini na kuondoka kimya kimya kwa sababu ambazo huwa hawaziweki wazi. Hiyo ndio kali iliyowahusisha Will na Jada Smith kutembelea Tanzania na kuacha wabongo wakifurahia. Ni matumaini ya Watanzania kwamba kwa uboreshwaji wa miundombinu ya usafiri hususan wa anga kutaongeza idadi ya watalii kutoka nje ya nchi, kuongeza pato la taifa na kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa stori kali kama hizi, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kama haujafanya hivyo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.